Tunayo taarifa nyingine kutoka mkoani Geita ambapo mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Magereza kata ya Kalangala halmashauri ya mji wa Geita Lucia Sebastian amefariki dunia na huku wengine watatu wakijeruhiwa katika ajali iliyosababishwa na bajaji mbili na basi aina ya Yutong yenye namba za usajili T 313 DED kampuni ya GPH ambalo ni miongoni mwa magari yanayofanya shughuli za kubeba wafanyakazi wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Taarifa kutoka Geita inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Mponjoli Mwabulambo, ameeleza namna ajali hiyo ilivyotokea, huku akibainisha kuwa ajali hiyo ilisababishwa na uzembe wa dereva wa basi hilo aitwaye Edson Deogratias.
Gari hili lilikuwa linatokea mjini na njiani alipokuwa anaelekea huko mgodini alianza kuovertake bajaji moja, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na bajaji nyingine ambayo ilikuwa inakuja usawa wake. Kwa hiyo katika kukwepa akajikuta kwamba ameshazigonga hizi bajaji mbili.
Wakati huo huo, jeshi hilo linawashikilia watu wawili wakituhumiwa kwa makosa ya unyang'anyi kwa kutumia silaha baada ya kuvamia familia ya mkazi wa mtaa wa Makaswa, halmashauri ya mji wa Geita, kisha kupora fedha na kujeruhi.
Tatu, wapatao watatu hapo waliingiliwa na kunyang'anywa vitu mbalimbali ikiwemo pesa taslimu shilingi milioni 1 na kusababisha majeraha kwa mkazi mmoja. Lakini niseme tu pia katika tukio hili tunaendelea vizuri na tumeweza kuwakamata watuhumiwa wawili.
Na mtazamaji, taarifa hiyo pia unaweza kuipata kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.